إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، لا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kupingana na Mola wake katika kumpiga vita kwa kutenda maasi mbalimbali. Ndugu Waislamu, mazilna مع الدرس الثالث بعد المئة الأولى، ولقد تركنا أمير مصر عمرو بن العاص وابنه وهما في طريقهما إلى عاصمة الإسلام إلى المدينة استجابا لأمر المؤمنين عمر. Ndugu Waislamu, bado tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tatu baada ya 100 ya kwanza. Ijumaa iliyopita tulimwacha gavana wa Misri, amiri wa Misri aliyeteuliwa na amiri wa maamiri Umar ibn al-Khattabi kuongoza nchi hiyo. Tumemwacha akiwa njiani, yeye na mtoto wake, pindi walipofikiwa na ujumbe wa Amirul Mu'minina Umar ya wito wa haraka kabisa, yeye na mtoto wake wachukue masiku machache kutoka Misri wawe wametua katika mji mkuu wa imani Madina. Falamma wasala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As alipofika Madina, na moja kwa moja hakuna kupumzika, haraka kabisa katika makao makuu ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na Umar hali ya kuwa tayari ameshaandaa mambo ya kuyafanya baada ya kumtia jichoni amiri wake wa Misri na mtoto wake. Fasaala amirul mu'minina Umar aina al-Masri, alipowaona tu hakuna za huko, hakuna za siku, hakuna pumzika, unywe maji kwanza, nenda kakoge. Ulipanda kipando cha farasi, vumbi imeenea katika mwili wako, hakuna. Umar alishaita viongozi wakuu na anauliza, yule Myahudi wa Kimisri mgeni wangu aliyekuja kunilalamikia yuko wapi? Hapo kwa hapo. Hakuna kesi inayochukua mwaka mzima wala miaka miwili mitatu, eti tunachunguza tu ukweli uko wapi. Umar akishahakikisha tit for tat, hapo kwa hapo. Aina al-Masri, yuko wapi yule Misri aliyekuja kulalamika? Falamma taqaddama al-Masri qala lahu Umar khudh hadhihi as-sawt. Misri alipokuja, alipotangulia mbele ya mahakama ya Umar, Umar alichofanya fimbo lake, fimbo la kimataifa linalofahamika kihistoria, fimbo isiyokuwa na nasaba ya kishirikina, fimbo ya kuadabisha wasiokuwa na ustaarabu katika Uislamu, anakabidhiwa, anaambiwa mtoto wako akamate. Anakamata fimbo, anaambia idrib ibn al-amaini, chukua fimbo hii mtandike huyu mtoto aliyompiga mtoto wako.
Wakati mtoto wa amiri kule Misri anasema, unanijua mimi, unathubutu kunipita mimi katika mashindano ya mbio? Ataarifu man ana? Ana ibnu al-akramaini, mimi ndio mtoto wa watukufu wawili. Lakini Umar anasema mpige huyu mtoto wa watwana wawili. Akaanza kupiga. Mpokezi wa riwaya Anas ibn Malik anasema fadaraba wallahi fama aqla'a hatta tamannaina an yarfa'a anhu. Alipiga kipigo katika hadhara ya Umar, anapigwa yule mtoto mpaka imefika sehemu sisi sote tuliohudhuria tumetamani basi angeamua kustopu tu kwa kipigo jinsi kilivyokuwa kikali kabisa. Thumma qala Umar maqalatahu at-tarikhiyya allati asbahat mathalan wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha. Ametamka maneno Umar ya kihistoria, maneno yanayoonyesha Uislamu ndiyo yenyewe, Uislamu ndio dini ya usawa, uadilifu ndio umezaliwa na Uislamu. Umar ametamka maneno wallahi yamedhibitiwa mpaka katika vitabu vya wazungu, wameandika maneno haya, methali za Umar. Baada ya kumaliza hukumu hiyo, kiongozi wake gavana wa Misri amedhalilika namna alivyochapwa mtoto wake. Hakuna kulindana, hakuna kusema huyu ni wa kwangu, mimi ndo nimemweka, nimpigie kifua. Kilichotokea ndugu Waislamu, Umar akasema mata sta'badtumu nnasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, tokea lini mnawafanya watu kuwa watumwa wenu wakati kila mmoja amezaliwa na mama yake hali ya kuwa yuko uhuru? Chukua huu mfano kwamba Umar ni kwa niaba ya Mtume Muhammad anazungumza. Uislamu sio dini iliyoleta utumwa kama watu wanavyochafuliwa ubongo zao, bali Umar anapinga hilo na kumwambia yule amiri wa Misri, huo ni utumwa. Mtoto wako anatumia cheo chako, mpaka watoto wanatumia vyeo vya watu vya wazazi wao katika tu kusumbua watu. Tokea lini mnawafanya watu kuwa watumwa wenu wakati kila mmoja amezaliwa na mama yake, ili hali amekuwa ni mtu aliyekuwa uhuru? Maneno mazito yanastahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. Baada ya maneno haya, kumbe Amru ibn al-As amirul mu'minina fi Misra, ni amirul mu'minin katika nchi ya Misri, ni amiri anayefahamika Amru ibn al-As katika waliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakujua hayo. Ni vigumu mno kiongozi kama wewe mtu mzima kujua yaliyojiri baina ya watoto. Akaanza kutoa chozi, akalia, akasema ya amira almu'minin, wallahi lam a'lam wa lam yatini, wallahi haya sikuyafahamu na sikujua hata kidogo. Na huyu Misri kuja kwako kukushtaki hajakosea, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa uadilifu, lakini mimi angekuja kwangu japo basi akaona nifanyeje na mimi. Kwa hiyo hapa pia chukua, Amr ibn al-As hakuwa dhulma, wala jambo hili halimuhusu, ni mtoto wake aliyofanya hivyo. Lakini Umar kwa kuonyesha uadilifu wa hali ya juu akaamua kufanya kitendo kama hichi. Sasa wakubwa wa dunia hivi sasa wanalindana, hawalindani? Uislamu unasemaje katika hili? Chukua mfano kwa Umar ibn al-Khattab, hakuna kulindana katika dhulma, ni kuweka wazi kila kitu. Akhbari hizi katazame katika kitabu kinachoitwa Hayatu Sahaba, mjaladi wa pili ukurasa 26, ukaangalia katika Muntakhabul Kanzi ya Ibn Abdul Hakim, katika riwaya ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Na akhbari hizi hazina mgogoro hata kidogo katika Uislamu, kwani katika vitabu vya Kiislamu matukio haya yamedhibitiwa na yanafahamika vizuri kabisa. Waislamu, walaysa hadha fahasab min adalati Umar, uadilifu wa Umar haukuishia hapo tu, bal taakhara radhiyallahu anhu dhata jum'atin min khutbati aljum'a. Moja ya masiku katika salatu aljum'a, khutba ya Ijumaa, Umar alichelewa.
Hatta dakhala ar-ru'bu fi qulubi muslimin, mpaka hofu ilienea katika nyoyo za Waislamu. Fabada almuslimuna yaltafituna yaminan wa shimalan, ma alladhi akhara amira almu'minin, mpaka wale sahaba wakawa wanageuka kulia kushoto, vipi Umar Amirul Mu'minin leo kachelewa khutba ya Ijumaa? Si kawaida yake. Kiongozi wa umma Umar, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, na ni mkwe wa Mtume Muhammad. Nani asiyemjua Umar? Uadilifu wa Umar alipoweza kueneza kwa wanadamu, kisha akaamua kueneza hadi kwa wanyama. Alionekana mmoja katika masiku yuko porini anatengeneza barabara za wanyama. Si leo tunatengeneza barabara za wanadamu. Alipoulizwa akasema, lau atharat baghlatun fil iraqi lasaalani Allahu lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Mnyama mmoja akipotea njia au akakwama katika pori, basi ninahofia siku ya Kiyama nitaulizwa kwa nini wanyama hukuwatengenezea barabara zao. Huyo ndio Umar anachelewa katika khutba ya Ijumaa. Wa faj'a Umar yadkhulu min babi almasjidi wa yatala'la'u an-nuru min wajhihi sharif. Ghafla Umar anaingia, lakini taimu imepita kupita kiasi. Masahaba akasema kashatekwa na Mayahudi. Umar anaingia, anapanda juu ya mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi, baada kumshukuru Allah na kumpa sifa kemkem na kumtakia rahma na amani mtume wake. Swali la kwanza anawauliza Waislamu, hamna maudhui ya khutba wala nini, la'allakum tatasaaluna fi ta'khiri, huenda leo wote mnashangaa katika kuchelewa kwangu katika khutba hii ya Ijumaa. Ni mara yangu ya kwanza nimechelewa kiasi hichi. Fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, ninaapa kwa yule ambaye kamtuma Muhammad kwa haki, la amliku illa hadha thawb ghasaltuhu fakuntu antadhiruhu. Kilichonichelewesha mimi Amirul Mu'minin takriban nchi 38, Misri, Lebanon, Syria, yote Sham hiyo, Palestine, Saudi Arabia, kote huko mpaka Afrika iko chini ya Umar. Anasema namuapia yule aliyomtuma Muhammad kwa haki, mimi Amirul Mu'minin sina kanzu zaidi ya hii niliyoivaa tu, niliifua nikawa naisubiri ikauke, hiyo ndio imenichelewesha. Waislamu, wala sio hilo peke yake. Umar ibn al-Khattabi taqarqarat batnuhu min al-ju'i dhata yawmin wa huwa ala al-minbar. Mmoja ya masiku yuko mimbarini anatoa khutba, tumbo likaanza kutoa sauti ya njaa, hata samia almuslimuna sauta amaihi, mpaka Waislamu wakasikia kelele za utumbo. Umar ana masiku hajui ladha ya nyama. Amirul Mu'minin ghafla kastopisha khutba, kaanza kuisemesha tumbo lake, qarqari au la tuqarqari fawallahi lan tadhuqi at-ta'ama hatta yashba'a atfalu almuslimin. Wewe tumbo, unguruma au usiungurume, ninaapa kwa jina la Allah hautoonja chakula mpaka watoto wa Kiislamu washibe kwanza. Katika Amu Ramada, mwaka wa ukame katika ukhalifa wa Umar, Umar alikuwa analia anasema, ya waila li Umar kam qatala min almuslimin, ole wangu siku ya mwisho Waislamu wangapi nimewaua kwa njaa. Njaa haikutoka kwake, ilitoka kwa Rabbul Alamin. Ukame, majani yalikauka, kuna mvua. Aliyomokoa Umar ni Amirul Mu'minin Uthman ibn Affan, pindi alipoingiza ngamia 1000 iliyobeba full chakula, akatoa zawadi kwa Waislamu. Na Umar alikuwa anawaambia wale Waislamu, naamini haitofika jioni Allah ataleta faraja, fanyeni subira. Namna hii kiongozi anatakiwa watu wake anaowatawala lazima iwatachi yale ambayo yanawatachi Waislamu. Na usitosheke na hilo tu. Umar alladhi raahu sahabatu dhata laylatin fi shadidi albardi wa huwa yartajifu min shiddati albardi faqalu lahu awama wajadta ma talbasahu fi hadhihi allayali ya amira almu'minin? Faqal tadhakkartu hala fuqarai almuslimina falam ajid ma asna'u lahum illa an usharikahum fil bardi. Ndio uadilifu wa Umar umefikia hapo. Umar ni mwanamume kama mimi na wewe. Mimi na wewe iweje tumeshindwa kumwiga Umar ibn al-Khattab? Moja ya masiku baridi kali, nchi za Kiarabu hufahamika kwa hilo, joto inakuwa kupita kiasi na baridi Kenya kupita kiasi. Umar ameonekana hana nguo ya kumsitiri na baridi. Amirul Mu'minin anatetemeka kutokana na baridi. Masahaba wanamuuliza, kipindi kama hichi cha baridi, wewe Amirul Mu'minin umekosa majaketi, umekosa mavazi ya kukuzuia kutokana na baridi? Akajibu akasema, nimekumbuka hali ya maskini wa Kiislamu katika kipindi hichi, kwa kuwa sina la kuwatendea wala sina la kuwafanyia, nikaona nami nishiriki kupigwa na ubaridi kama wao wanavyopigwa na ubaridi. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, الرجل الذي قال عنه الشاعر: يا رافعا راية الشورى وحارسها جزاك ربك خيرا من محبيها، رأي الجماعة لا تشقى البلاد به رغم الخلاف ورأي الفرد يشقيها، إن جاع قوم في شدة شركتهم في الجوع أو تنجلي عنهم غواشيها، جوع الخليفة والدنيا بقبضته في الزهد منزلة سبحان موليها، فمن يباري أبا حفص وسيرته أو من يحاول للفاروق تشبيها. يوم اشتهت زوجه الحلوى فقال لها: من أين لي ثمن الحلوى فأشريها، ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى، فقومي لبيت المال رديها. كذاك أخلاقه كانت وما عهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها، قد كنت أعدى أعاديها فصرت لها بفضل ربك حصنا من أعاديها. Umar mkewe siku moja anampa chakula, bajeti ya siku kampangia ni 1500 kampa. Mwanamama kabana bajeti, akabaki na shilingi 2-3, kaenda kununua halwa. Umar anarudi nyumbani kwake, anasema leo nyumbani kwangu inaliwa halwa, tokea lini mimi nina pesa za kununua halwa? Mke anasema nimebana bana mme wangu, nimenunua, nasikia hamu, nimetamani. Umar akasema kuanzia leo kitakachozidi katika bajeti yako haraka peleka katika Baitul Mali Almuslimin. Waislamu wana haki nayo, hatujaja kuenjoy duniani sisi. Sisi ni watu wa kupata tabu duniani. Sisi mpaka mali za umma tunagawa kwa watoto, wajomba, mpaka kazi tunapeana kinyemela, kiudugu udugu tu, kana kwamba hakuna mahakama iliyopo mbingu ya saba. Siku ya siku viungo vitatoa ushahidi juu ya ufisadi uliodhihiri katika bari na katika bahari. Ndugu Waislamu, namaliza kukupeni katika kadhia za Umar, na nilikwambieni ya kuwa utakapomkuta mtu anazungumzia uadilifu, uzito wake, umuhimu wake, pasina kumtaja huyu bwana, mada yake ina upungufu. Namaliza na hili, tuendelee na salio tulilolibakisha katika Ijumaa iliyopita. Umar, thabata anna Kisra arsala mustasharahu alkhas ila amir almu'minin Umar dhata yawm. Kisra anafahamika ni mfalme katika wafalme wazito waliotikisa dunia, lakini wamekutana na bingwa Umar. Moja ya masiku yule kingunge wake, kwa lugha ya Dar es Salaam, jiji la gharama, mshauri wake wa karibu, tena yule mshauri wa mambo yake maalum, Kisra anamtuma Madina kwa jambo mazungumzo na Umar, na anamwambia kwa kuwa umenishauri hivi, wewe ndio wa kwenda kuzungumza na Umar na hakuna mwingine. Bodyguard wa Kisra, mshauri mkuu wa Kisra, anafika Madina, wa fi rasihi taj min dhahab wa alayhi libasu alharir, kichwani amevaa taji ya dhahabu.
Likiuzwa thamani yake atakula Umar na Waislamu wote mwezi mzima. Mavazi ya hariri aliyovaa hakuna aliyovaa katika wanafunzi wa Mtume. Thamani ya vitu alivyovaa ni mshauri tu kavaa hivyo. Alipofika Madina anasema aina qasrul khalifa, jamani ye, nionyesheni villa ya khalifa wenu, ofisi za khalifa wenu, ikulu ya khalifa wenu. Wakamwambia laisa lahu qasrun, khalifa hana villa wala hana cha babake villa, ukimtaka nyumbani kwake. Akasema aina baitu, nyumba yake iko wapi? Fadhahabu bihi ila baitin min tin, wameongozana naye wakamwonyesha nyumba iliyodhalili, nyumba ambaye mnyama tu wa kawaida hawezi kuishi. Akaambia Umar anamsikia anakaa humu. Akashangaa kupita kiasi, akasema aina harasu, wako wapi maskari wa amiri, bodyguard wa Umar wako wapi? Alitegemea mafidifosi, mavifaru na mapunda na matembo angewakuta mule yakilinda nyumba ya mheshimiwa Umar, lakini akaambiwa laisa lahu haras, Amirul Mu'minin Umar hana maaskari wa kumlinda. Fataraka sahibu Kisra baba Umar, akagonga nyumba ya Umar hodi. Fafataha Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar kafungua, bingwa huyo, msomi katika wanafunzi wa Mtume anafahamika na katika waliohifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad. Anamuuliza aina al-khalifa, khalifa yuko wapi? Akasema iltamisuhu fil masjid au fi dawahi al-Madina, mwangalieni msikitini, hayupo ndani, mkimkosa atakuwa katika maeneo haya haya ya Madina tu, mji wa Mtume. Wanafika msikitini, Umar hayupo. Wakaanza sasa zoezi la kumtafuta Umar. Unajua Waislamu Umar walimkuta wapi? Allahu Akbar. Hiyo ni funzo kwako. Ijumaa iliyopita nilikwambia sote sisi ni viongozi, ila inategemea tu uongozi wako. Unaweza kuwa mdogo, una raia wawili mathna unaowamiliki tu na watoto wako watatu, jumla watano. Fulani ana familia kubwa na watu 10, kiongozi. Hivyo hivyo tunatofautiana katika uongozi, lakini kila mmoja ni masuulu siku ya Kiyama. Fawajadu Umar naiman tahta shajara waqad wadaa durratahu bijanibihi wa alayhi thawbuhu almuraqqa. Wamemkuta Amir almu'minin yuko chini ya mti amelala, fimbo lake la kuadabisha watu kaliweka pembeni. Alivyovaa, wallahi usipoambiwa huyu ndiye huwezi kuamini. Nguo alizovaa zina kiraka 17. Mustashari wa Kisra anamtazama Umar, ndo huyu. Katoa maneno mazito, kasikitika kupita kiasi, lakini masikitiko yale na maneno yale yalikuwa ni tazkia tosha kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yapi aliyoyasema? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. أما بعد، أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah katika utukufu wa siku hii na juu ya mimbar hii kwa niaba ya kiongozi wa umma Muhammad ibn Abdullah, siku ya siku tuweze kukutana na Muhammad na Umar na wengine katika janna iliyo moja, na Allah atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Fabadaa sahibu Kisra yatasaalu asila, akaanza kujiuliza maswali. Hadha Umar, huyo ndio Umar. Hadha alladhi fataha dunya, huyo ndio aliyoifungua dunia hii, aliyoigomboa dunia.
Huyo ndo anamiliki nusu ya dunia, iko chini ya mikono yake. Hadha alladhi dawakha almuluk, huyu ndio aliyewatia wazimu wafalme katika ulimwengu huu, huyu ndiye siye. Kisha akasema maneno mazito. Mshairi anasema waraa sahibu Kisra an raa Umaran baina arraiyati atlan wa huwa ra'iha fawqa athara tahta dhilli ad-dawhi mushtamilan biburdatin kada tulu al-ahdi yabliha faqala qawlata haqqin asbahat mathalan wa asbaha al-jilu ba'da al-jili yarwiha aminta lamma aqamta al-adla bainahum fanimta nauma qarira al-aini haniha. Anatoa tazkia, kafiri anatoa tazkia kwa Umar. Alipomwona Umar amelala, ameingiwa na hofu, kasikitika kumkuta Umar leo kalala hapa. Umar ni sawa na raia wake wa kawaida, tena katika raia wapo waliovaa vizuri kuliko hata yeye. Na alipomkuta kalala chini ya mti, shuka lake limepitwa na wakati la miaka na miaka. Akasema maneno mazito ya haki yaliyokuwa mfano yanayoendelea kusemwa na kizazi baada ya kizazi. Akasema kwamba aminta lamma aqamta adla bainahum, kilichokupa leo amani ya kuweza kulala chini ya mti kiasi hichi, tena usingizi mzito, ni ule uadilifu uliouweka baina ya watu wako. Aminta lamma aqamta aladla bainahum, kilichokufanya leo umejiamini kulala peke yako, amelala Umar, ni ule uadilifu ulioueneza kwa raia wako. Fanimta nauma qarira alaini haniha, na ndio maana umelala usingizi ambao hakuna kiongozi anaujua ladha yake. Hawa ndio wanamume waliolelewa na Muhammad ibn Abdullah. Uislamu ndio uadilifu. Uislamu ni kitu kingine na Waislamu ni kitu kingine. Kwa hiyo walimwengu wajue kupitia katika mimbari ya vetenari ya kuwa Uislamu ndio uadilifu, Uislamu ndio usawa, Uislamu ndio unautambua haki za binadamu. Kumbuka Umar alimwambia nini amiri wake baada ya kumtandika mtoto wake? Lakini Waislamu wakiwa dhulma dhulumati, wakiwa mafisadi, wakiwa matapeli, hii haina maana kuitia Uislamu dosari. Lazima hili lieleweke. Waislamu, katika yale mambo manne sasa, la kwanza ndio uadilifu katika raia, la pili al-adlu ma'a al-ummal, uadilifu kwa wafanyakazi. Na hapa tutege masikio vizuri sana. Innana fi zamanin fuqida al-imanu fihi, lazima kwanza tutambue ya kuwa tunaishi katika zama ambazo imani zimetoweka katika nyoyo za watu. Wadaat ar-rahmatu min qulubi nnas, huruma imetoweka katika nyoyo za watu. Kam minna dhalama ummalah, wangapi katika sisi tumedhulumu wafanyakazi wetu. Dhalamahum fi huquqihim, wangapi tulidhulumu haki za msingi kabisa za wafanyakazi wetu. Wa mustahiqatihim, na katika vile ambavyo hasa wanastahiki. Kam minna dharama ummalah, kam minna daraba ummalah, wangapi katika sisi tuliopiga wafanyakazi wetu bilyadi au billisani, kwa mkono au hata kwa ulimi. Wa kam minna mana'ahum min as-sujudi lilwahidi ad-dayani, wangapi katika sisi imefika sehemu tunaoitwa matajiri, mabosi, wazee wa kisasa, wakati umri wake haistahiki kuitwa mzee. Wangapi katika sisi tunawanyima wafanyakazi hadi haki za msingi za kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapati hata dakika 10 kwenda msikitini, na kila mara mfanyakazi akiwa na tabia kwenda msikitini ataitwa na ataambiwa hujaja kuswali, umekuja kufanya kazi. Badala ya bosi kunyanyua mikono, alhamdulillah, nimepata wafanyakazi wenye kumtambua Allah, kazi yangu itabarikiwa. Hataki yeye hivyo, anataka wafanyakazi wasioswali, wasiomtambua Allah, wafanyakazi atakaokaa nao wakasaga mirungi na upuuzi mtindo moja.
Wallahi alazim, naapa kwa jina la Allah, na nipo ndani ya mimbar ya Ijumaa mwaka mmoja na nusu uliopita, alikuja mtu mmoja au wawili kunilalamikia, kuhitaji ushauri kutoka kwangu. Wanafanya kazi kwa Muislamu, Muislamu yule anawapangilia Ijumaa kwenda kwa zamu. Ijumaa anasema mnaenda kwa zamu, Ijumaa hii anaenda fulani, unakaa unaendeleza duka. Ijumaa nyingine anaenda mtu fulani. Hivyo shekhe, tunakosa Ijumaa siku nyingine. Fikiria, ndivyo tulikofikia. Na Allah anasema fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kimbilieni wito wa Allah mkasikilize khutba za Ijumaa, acheni biashara. Na ni Muislamu huyo. Na wallahi angekuwa mzungu angemruhusu masaa mawili kabla ya kwenda kufanya ibada kabisa kabisa, licha ya ukafiri wao, lakini wana ubinadamu kuliko sisi ambao tunaongozwa na Qur'ani na Sunna. Waislamu, haki za binadamu katika Uislamu. Sallallahu alayhi wasallam qala fi haqqi al-amil. Angalia hadithi aliyopokea Imamu Muslim kwa nambari 1662. Hadithun sahihun sarih fi haqqi al-ummal, juu ya kazi, haki za wafanyakazi. Mtume anasema la tukallifuhum fima la yutiqun, msiwalazimishe wafanyakazi wenu, msiwakalifishe kuwapa kazi ambazo ziko nje ya uwezo wao. Fa idha kallaftumuhum faa'inuhum, na kama itabidi lazima waifanye, nanyi basi toeni kampani muwasaidie. Leo mfanyakazi haonekani kama ni mfanyakazi sawa na mtumwa. Na cha kusikitisha, huyo ambaye anamiliki wafanyakazi hawa ambao 90% wao ndo sababu ya kampuni kuendelea, wallahi vile vitu ambavyo vijisadaka vidogo vidogo, maana hata zaka yenyewe siku hizo haitolewi. Kwa tathmini tuliyofanya 99% hakuna anayetoa zaka katika matajiri wa Kiislamu. Wote wanatoa futari na sadaka, sio zaka iliyoelezwa na sheria ya Kiislamu. Basi hivyo vijisadaka vyenyewe watapewa wapambe na marafiki tu. Mfanyakazi anaipigika, anaisababisha ofisi kukaa sawa, hapewi hata akiwa na shida, hata akifiwa wakati mwingine. Wangapi katika sisi ana shida, anafiwa, anapewa 50,000, 50,000 siku hizi unazika, na pesa ilivyokuwa haina baraka. Lakini atakuja mpambe wa kawaida tu ambaye hakuna chochote anachochangia katika kampuni yake, malaki ya pesa kila siku anaondoka nazo. Uadilifu uko wapi hapo? Aina aladala? Alam ya'lam bi anna Allaha yara? Hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala anaona? Hujui kama Mtume anasema man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma Allah hatomhurumia. Hujui tena kama Mtume anasema irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa, mhurumie aliyekuwa ardhini ili upate kuhurumiwa na yule aliyekuwa mbinguni. Na Qur'an nasema yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin. Watakapokuuliza hao waliopewa pindi wanapotaka kutoa, nani wampe? Wajibu Muhammad wa kwanza wazazi wawili, alafu jamaa wa karibu. Ulama wanasema jamaa wa karibu ni wale ndugu zako wa damu wanasabu. Pengine ndugu wanasabu pia wanapigika, wana shida, lakini wapambe. Kisha anampamba, anamchekesha, anamfanya Mungu mdogo. Kampani ziko hapa kaburini, hakuna kampani. Hilo lazima lieleweke. Alafu baadhi ya ulama wanasema al-aqrabin, ukiwatoa ndugu hawa ni kila jamaa yako aliyo karibu na wewe. Na nani yuko karibu na wewe kama si mfanyakazi wako wa kawaida? Na ndio maana tathmini inaonyesha wafanyakazi hawana ikhlasi katika kufanya kazi na mabosi wao, kila siku wanawaibia kutokana na wale mabosi dhulma wanaowatendea. Sasa kuiba kwao hatuungi mkono, na wao kuna dongo lao linakuja baada ya kumaliza hili. Waislamu, katika hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari mjaladi wa 4 ukurasa 447 na katika Fathul Bari pia, hadithi ambayo ni hadithi al-Qudsi, Allah ameongea live, anasema thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu wa aina tatu wagomvi wangu siku ya Kiyama. Allah anasema hivyo, bingwa wa mabingwa anaongea hivyo.
Asiyelala, asiyesinzia. Watu watatu na wagomvi wangu. Sikiliza kina nani? Rajulun a'ta biya thumma ghadar, mtu wa kwanza ambaye ametoa kitu kwa ajili yangu kisha hakufanya, kafanya khadaa. Mtu wa pili, wa rajulun baa hurran wa akala thamanah, ni mtu aliyomuuza mtu aliye huru mwenye heshima zake, kamuuza bila kujijua na amekula thamani yake. Na mtu wa tatu, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrah, mtu yoyote ambaye amemchukua mtu akamfanyia kazi zake, baada ya kumaliza zile kazi akamdhulumu, hakumpa haki yake, huyo ni mgomvi wangu siku ya mwisho. Mtume anaongea kupitia katika hadithi qudsi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na si hilo tu, njoo katika hadithi aliyopokea al-Imam Ibn Majah, hadithi mjaladi wa pili kurasa 817, na katika Sahihu al-Jami' ya al-Imam al-Albani kurasa 1493, Mtume anasema a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu, wapeni wafanyakazi wenu haki zao kabla ya jasho lao kukauka. Mmoja katika watu aliwahi kunihadithia, anafanya kazi sehemu, anasema bosi mkuu wakati mishahara inatoka anaondoka analia, anawachia wengine, sema toeni nyinyi, nasikia uchungu kweli zinavyotoka. Fikiria hivyo. Na siku anakufa yule, anaambiwa piga shahada, atasema nasikia uchungu naziacha. Ndivyo ilivyo, kila mmoja atakufa kwa namna vile alivyojipanga yeye mwenyewe. Waislamu, kumbukeni kile kisa, muda hauniruhusu kutoa yote, cha watu watatu waliokuwa pangoni, pango likawafunika kwa haraka haraka tu. Kila mmoja akamwomba Allah kwa matendo yake mema. Mmojawapo akasema, ewe Allah, nilikuwa ninamfanya kazi, tumekubaliana kila baada ya muda fulani mshahara wake ni mbuzi mmoja. Alipofanya kazi na mimi katika mkataba wa kwanza hakutaka kurenew, akakimbia, kaacha haki yake. Baada ya miaka na miaka akapigika, akasema huenda akanipa haki yangu, akiwa anajua na mbuzi mmoja. Lakini alipokuja nikamwambia nusu na robo ya mbuzi ni wa kwako, walizaliana. Ewe Allah, nilifanya kwa ajili yako, nilikuwa na uwezo wa kumdhulumu, niliogopa siku ya mwisho hakuna faini ya malaki wala mamilioni, ni thawabu zangu zitahamia kwake. Kama haya nimeyafanya kwa ajili yako na kukuogopa wewe, tutoe katika janga hili. Wametoka katika janga. Wangapi katika sisi leo wanamdhulumu mfanyakazi katika haki ndogo, lakini iko tayari waende mahakamani na wana kauli yao sunna kwao, wanasema niko tayari kuuza ng'ombe katika kesi ya kuku. Maneno yao haya. Yuko tayari kutoa mapesa chungu mzima kwa ajili ya kesi, eti kwa sababu tu fulani anamdai 500,000, hata zikimtoka milioni 5. Kwa nini? Mimi ndio mimi namkomesha. Utakuja kukomeshwa na mkomeshaji mkuu siku ya siku. Sasa tunarudi kwa wafanyakazi wenyewe, al-ummal, wafanyakazi wenyewe. Aina al-ikhlasu, ikhlasu al-ummali fi a'malihim, ikhlasi kwapi katika kazi zenu? Mnapofanya kazi, mnafanya kazi kama kazi au kama ibada? Jawabu ni kwamba kazi kama kazi. Na laiti ingelikuwa kazi inafanywa kama ibada, Mtume anasema mmoja wenu kwenda kukata kuni akauza akala kwa jasho lake la mkono ni bora kwake kuliko akanyosha mkono kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni ibada tosha. Wa inna nabiya Allahi Daud kana yakulu min amali yadihi, miongoni mwa manabii ambao walikuwa wanafanya kazi hataki kula jasho la mwenzie ni Nabiyullahi Daud. Inafahamika katika Uislamu nafasi ya kazi katika Uislamu, na iko siku jambo hili tutaliweka katika mimbari ya vetenari biidhnillah. Alam yalbisu al-ummal libas al-ajzi wal-kasali fi ashghalihim wa a'malihim, wafanyakazi wangapi ambao wanapoingia kazini anavaa vazi la uvivu, vazi la khadaa, vazi la dhulma. Namna gani atoke mikono iko mifuko iko mitupu, arudi mifuko imejaa. Wanapachika vitu mpaka katika nguo ya ndani, kuiba tu ili mradi tu. Wangapi katika sisi tunafanya hayo? Kam ya al-ummal yasraqun wa yanhabun amwala an-nas, wangapi katika sisi tumeiba mali za watu?
Tumeharibu kazi za Waislamu wenzetu. Hata kama ni kweli hukutendewa vizuri, kwa nini wewe usitende vizuri? Wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Mtume anasema baya ukilitenda fanya haraka utende zuri. Na Mtume amefundishwa yeye na manabii, atakaye kutendea ubaya mtendee wema. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ewe mfanyakazi wa kawaida, hujui kama Allah anakuona? Hivi unaweza siku ya siku kumrudishia haki zile ulizomuibia? Na lazima ufahamu mawili, ima umtake radhi kila uliyemuibia au kauka tu. Lakini siku ya mwisho kama una mema yatahamia katika akaunti ya yule bosi uliyekuwa ukimuibia, hata kama yeye atakuwa na kesi zake zingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Kumbukeni siku ambayo ndimi zitatoa ushahidi, mikono zitatoa ushahidi na miguu juu ya kila ulichokifanya katika kazi zako. Waislamu, masiku machache yaliyopita, miezi miwili mitatu, kuna tukio lilinitokea mimi nikagundua chanzo cha uwizi makazini. Kuna sehemu nilikwenda kufanya biashara na mtu, lakini yule mtu akadhani ya kwamba mimi ni mfanyakazi wa mtu fulani, nafanya kazi katika ofisi fulani, kwa hiyo pale nimetumwa tu. Wakati anaandika maelezo ya bei yake ili tukaweza, kwa sababu tuna taasisi, tuna shule, jambo hili liwekwe kwenye kikao liangaliwe. Tumeenda sehemu fulani, tulichokitafuta kinauzwa kiasi fulani, jamaa akaandika hizi hapa. Ananishawishi, ananiambia nikuwekee cha juu. Tunakwenda tunataka madawati, bei gani? Tunabembeleza, tunanyonga. Akajua huyu jamaa ananinyonga, anataka cha juu labda. Mpaka tumefika pale tulipofika, anataka zaidi ya milioni 2 aandike. Anasema wallahi nitakurudisha kwako. Hivyo ndivyo wanavyochinjwa watu baharini. Na bosi anaendewa na vocha kutoka kampuni fulani inaonyesha hichi kitu kinauzwa bei fulani, na ina saini ya manager director. Lazima achukulie kwamba ni hivyo ndivyo ilivyo. Akishapeleka mzigo pale, jamaa anapewa chake. Weka cha juu, lakini fahamu siku ya kiyama kile cha juu cha kwako kitakuwa cha chini. Na Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika ucha Mungu na katika wema. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika uovu na katika madhambi. Hata kama mtaweka cha juu 10, 20, 50 milioni, ziko siku utaziacha wewe, wallahi utaingia kule. Hapa hata ukiishi juu ya mgongo wa ardhi miaka 200, kuna uwezekano mkubwa ndani ya tumbo la ardhi ukaishi miaka 2000 kabisa. Hatuwezi kuishi juu ya ardhi kama tutakavyoishi kwa wingi ndani ya ardhi. Na Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, yoyote mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, kwa kumhofu Allah, Allah atampa mara mbili ya kile alichoacha. Hayo yanakutokea na wewe. Fikiria, nimekwenda kishekhe na kanzu na kofia, nimeambiwa hivyo, wewe unakwenda kisera, inakuwaje? Sasa ukitoka hapo ushapata wewe chance ya kuongea na Allah, ambaye ewe Allah, hili nimeliacha kwa ajili yako, basi nipe zaidi ya hili na mimi. Na Allah na milango mingi atakupa, lakini chukua kile hakina baraka hata kidogo, na kitayayuka kama barafu, na ufahamu juu ya madhambi juu ya madhambi juu yako wewe. Waislamu, kijana mmoja aliye mwadilifu katika zama zilizopita katika mji wa Makka, kwa haraka haraka tu, na sijui kama muda unaniruhusu kwa sababu kuna haki za watoto, haki za mke, Allahu ya'lam, lakini haraka haraka wanasema Waswahili haina baraka, na mada ni nzito, tukiipeleka haraka zaidi tunaweza tukapunguza baadhi ya mambo yaliyo muhimu sana. Ni kwamba kijana huyu katika mji wa Makka takriban wiki mbili, nasema kila akitoka nyumbani kwake anaenda masokoni, maofisini kutafuta kazi, anakosa.
Akawa anashindilia kwa tende na maji wiki mbili. Moja ya masiku akatoka tena, hakati tamaa, mcha Mungu. Ana uwezo kufanya kazi za haram ziko nyingi. Dar es Salaam hili jiji la gharama, kazi za haram ziko nyingi sana. 95% vipato vyote ni vya haram, cha juu tu, kila kitu cha juu, udalali mtindo mmoja. Yuko tayari kufanya hayo lakini hataki. Moja katika masiku anaondoka mnyonge, anaendelea kudhoofika kutokana na hali yake. Chakula hapati, wiki mbili tende na maji. Japo tende ni chakula kizuri, lakini hakiwezi kukidhi mambo yote. Siku hiyo kaokota mfuko una kitu cha dhahabu, vitu vya thamani, mfuko mkubwa. Akakibeba, kakipeleka nyumbani. Kufungua mfuko, ndani yake kuna mifuko 12. Kazitoa zote. Ndani kabisa kuna kopo kubwa ndefu imezungushiwa uzi 12, kila uzi na rangi yake. Kapata kazi kufungua tu. Alipofungua alikuta ndani kuna mkufu almasi. Kakuta pale madhahabu, vile vitu vyote vya thamani. Lakini akasema alhamdulillah, Mungu kaniona. Mungu anakuona kila siku, hajakuona siku hiyo tu. Tena unapofanya vibaya ndio anakumulika kweli kweli tochi yake. Akasema hapana, lazima nirudi sokoni niangalie nani aliyopoteza hiki. Hana kazi, mlala hoi. Karudi sokoni, kamkuta babu kizee ana mvi mwili mzima mpaka nyusi na kope zimekuwa nyeupe kwa mvi. Kilichofanyika, babu ameshika, anatembelea mgongo au mti, anasema hadha liman yarudda ilayya kisi, katika dirham 500. Sema hii dirham 500 natoa tangazo, ni zawadi ya yule atakayenirudishia mfuko wangu ulionipotea. Kijana alipoona hivi akamwendea, akamwambia mfuko wako ukoje? Mzee alipoeleza, kijana akajua moja kwa moja ndiye mfuko wake. Akamchukua mpaka nyumbani kwake, akamwonyesha, akasema ndiyo yenyewe. Huwezi kuamini, hakuna cha juu. Kaambia hii ni cha kwako, mali yako chukulia. Allah alinileta mimi nikuhifadhie mcha Mungu. Laiti nisingepita mimi kapita mwizi angechukua. Mzee anasema sawa, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, malipo ihsani ni ihsani. Chukua hii dirham 500. Anasema wallahi siwezi kula pesa ambayo sikuitolea jasho. Wacha Mungu hawa. Angalia sasa, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atakupa kizuri zaidi ya kile mara mbili yake. Mzee bembeleza bembeleza, hataki kijana. Mzee mpaka amelia, kijana akamchomoka mzee akakimbia zake. Kumbe mzee ni mgeni katika mji wa Makka. Siku hiyo hiyo jioni anapanda katika mashua, anaelekea baharini katika kisiwa chake. Alipofika katika kisiwa chake kawaita watu wote. Kumbe yeye mzee ni chief wa kile kisiwa. Anasema maisha yangu sijawahi kuonana na kijana mcha Mungu mwaminifu kama kijana mmoja niliyomkuta Makka. Akawahadithia watu wake tukio na ilivyokuwa na kijana alivyokuwa na imani. Mzee kumbe mkewe kashakufa. Mzee kumbe ni bilionea. Mzee kumbe ana mtoto wa kike. Akaomba dua mbele ya watu akasema, Allahumma ijma' baini wa bainahu hatta uzawijahu bibnati. Ewe Allah, naona binti yangu huyu hakuna mume anayomfaa zaidi ya yule yule kijana wa Makka. Na kuomba sijui nitampata wapi, na mimi ni mgeni na Makka nimeenda mara yangu ya kwanza, sikukaa siku nyingi, na kuomba unikutanishe tena na yule kijana, nihakikishe namuozesha binti yangu huyu. Angalia habari zilivyokuwa nzito. Kijana anapigika, anaenda sokoni, anarudi, naomba nibebe nyanya. Mwenye nyanya anasema nitabeba mwenyewe, sina hela ya kumlipa mfanyakazi. Naomba nibebe viazi. Hakumlaani Allah, hakusema mimi na gundu. Akasema kila mambo yanapokuwa taiti basi yanakaribia kufunguka. Na ndio msemo wa Kiarabu, kamba kila inapokuwa taiti unakaribia kukatika. Kijana siku hiyo akajitosa na akasema, mguu uliotoka Mtume kauombea, pengine riziki yangu sijaandikiwa katika mji huu wa Makka. Kaenda kumwona nahodha wa meli au wa mashua, Anamwomba, naomba unibebe, lakini shilingi sina, niko tayari kufanya usafi wa chombo chako, ndio iwe malipo yangu au ndio nauli yangu. Jamaa akampiga tarehe ya wiki tena, kaambia wiki ijayo ndio kuna nafasi unaweza kupata, lakini sasa hivi abiria hawatakusumbuliwa. Akavumilia, siku zinaenda tu. Wiki hiyo ijayo akapewa ahadi ya Jumapili, utapanda bure na usifanye chochote. Akawa na roho nzuri, wakapanda katika meli, wanaondoka. Wamekaa katika meli siku tatu. Siku ya nne usiku wa manane, meli ikapasuka vipande viwili, wakazama watu wote, mali zote zikazama, kila aliyomo humo ndani kapotea, kasoro ile kijana akahifadhika juu ya ubao. Akakaa baharini siku 20. Kumbuka njaa ya bahari ilivyo. Nyumbani hajala, baharini utakula nini? Maji ya bahari huwezi ukanywa wewe. Anasema nimekaa baharini siku 20, sijui Allah ananipeleka wapi. Nikasema ewe Allah, kama kuna kitu nimekutendea na mitihani unayonipa ni adhabu, basi maliza adhabu yako hapa duniani, akhera nami nikatese. Usije akhera ukaninyima raha zake. Tazama wacha Mungu hawa. Kwa nini mimi na wewe tusitie nia? Matatizo nayapata Allah nimekubali, lakini naomba siku ya mwisho na mimi niwe jirani na Muhammad. Ndio hiyo zawadi yangu, ndio kwa sababu ya subra zangu. Zikwape dua kama hizi? Alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Kila mmoja anafikiria kuongezekewa na mali tu. Allah anasema mpaka mnamsahau yeye na kujiandaa na siku ya mwisho, hatimaye mnajikuta mmeingia kaburini. Kalla saufa ta'lamun, mtajua sa kaburini kwa adhabu za Allah na ahadi zake. Kijana anasema amekwenda mpaka ameweza kushuka katika, imempeleka bahari, inampeleka tu katika pahala ambapo bahari ndio inahitaji, sio yeye. Mwisho anasema imenitupa katika kisiwa ambacho cha ajabu. Aliposhuka katika kile kisiwa, wale watu walikuwa kuungana mabahari wakamkimbilia kumdaka. Anasema nilipowaona nikajua ni Waarabu, ongea Kiarabu hatuelewani. Nikasema huu ndio mwanzo wa kuchinjwa, mimi ni mgeni na wao hawanijui. Lakini bahati nzuri nikaona mnara wa msikiti, nikawakimbia nikaingia msikitini. Alipoingia msikitini aliokota kipande cha msahafu ulikatika. Kachukua udhu kwa sali, kasoma ile Qur'an analia. Wale wageni, kumbe mji mzima hakuna yule mjuzi wa kusoma anajua Qur'an, anajua dini. Walipomwona yule wakaona Allah ameshawaletea neema, msomi amewajia katika nchi yao. Wamemzunguka mji mzima, wanamwangalia anaposoma Qur'ani. Akaambia umetoka wapi? Hawaelewani. Yeye anasema Kiarabu tu, Kiarabu, Kiarabu. Mwisho akajua anaongea lugha ya Kiarabu, akaletewa mtu. Mtu aliletewa mmoja tu, kisiwa kizima ndo anajua Kiarabu. Akawa anatafsiri baina yao. Wanakuuliza unajua Qur'ani? Akasema naam, leteni msahafu. Kasoma Qur'ani, wakampenda, wanalia wote. Wakasema tunataka uwe mwalimu wetu katika msikiti huu, tutakulipa mshahara unaotaka wewe. Na ndivyo ilivyokuwa. Akaanza kuswalisha, kaanza kuwa imamu mkuu, amekuwa shekhe, kaanza kuheshimika. Wakamuuliza unajua kuandika na kusoma Kiarabu? Akasema naam. Akasema tufundishie watoto wetu kuandika na kusoma kwa lugha ya Kiarabu, tutakulipa tena mshahara mwingine, mishahara miwili. Anafungua sasa riziki zake. Mwisho kabisa, baada ya kukaa nao miaka kadhaa, hata mitano inafika, wakamwambia shekhe, tumekaa tumefikiria, na yeye kashazoea lugha zao, tumefikiria, tumeona tukuozeshe. Na yeye anasema nina kasumba, sitaki kuoa isipokuwa kwetu. Kila akimwambia yeye mgumu. Mwisho akaona huo unga wenyewe nitaumwaga bure, bora nikubali kuoa. Kipi kilichotokea? Ijumaa ijayo biidhnillahi taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin.
اللهم ارفع راية القرآن في كل مكان، اللهم وارفع راية الإسلام في كل مكان، اللهم وارفع راية التوحيد في كل مكان، اللهم وارفع راية العقيدة في كل مكان، اللهم وارفع راية السنة في كل مكان. اللهم اهد شبابنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهد بناتنا، وردهم وردنا إلى الإسلام ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.